Yes, sir. Bwana, mambo vipi mwanafamilia ya JMTZ Media? Jina langu naitwa John Peter Laurent, lakini AK yangu naitwa John wa Michongo. John wa Michongo siku zote huwa anakusogezea michongo ile ambayo labda ilikuwa inakutatiza. Sasa je, sasa tunakusogezea ufumbuzi. Bwana, leo nimekuja na mchongo mmoja kutoka kwenye chuo fulani hivi, nimeamua kuchomoa kozi moja ambayo ni muhimu sana, na hii kozi bwana kwa Tanzania ni chuo pekee NIT ndo inatolewa hii kozi. Yes, hii kozi ni ya muhimu sana kwa sababu ukiangalia nchi yetu inakuwa sana kwenye mambo ya usafirishaji. Sasa bwana, nikusanue hii kozi inaitwa cabin crew. Hii kozi bwana inahusiana na ni wale wahudumu ambao hutoa huduma kwenye usafiri wa anga na maanisha kwenye ndege. Yes, wengine wanapenda kuwaita airhost. Sasa hii kozi bwana, kama ulikofahamu, inatolewa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT kwa ubora kabisa wa hali ya juu kutokana na uzoefu wa muda ambao tayari hii kozi imekuwa approved kutolewa kwenye hicho chuo. Itambulike hii kozi imekuwa approved kutolewa kwenye Chuo cha Taifa cha Usafirishaji na taasisi inayohusiana na mambo ya aviation inaitwa Tanzania Civil Aviation Authority, inaitwa TCAA. Yes, hii mamlaka ndio imetoa kibali kutolewa kwa hii kozi kwenye Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT. Kama walikuwa hiki chuo kinapatikana Mabibo. Yes, Mabibo ambapo ndio main branch, yani Mabibo ukiwa labda unatokea mjini Kariakoo, Mabibo ukifika kabla hujafika Shekilango kuna njia fulani inaingia kushoto. Kama unatokea barabara ya Morogoro Road tuseme Ubungo, ukifika pale Urafiki kwa mbele kidogo pale sehemu hiyo wanaitaga Big Brother kama sosei. Yes, pale unaingia mkono wa kulia, ile barabara kubwa kabisa, kuna soko. Ukishaipita soko unakutana na Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, utaona tu. Yes, kuna mabango bango pale. Yes, hii kozi inatolewa pale. Sasa kuna vigezo ambavyo unatakiwa uwe navyo ili kujiunga na hii kozi katika Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Yes, nafahamu ulikuwa ufahamu. Sasa leo kaa tayari vizuri, na cha msingi nataka nikukumbushe bwana, usisahau kusubscribe ili upate madini. Si huwa tunatoa madini ambayo yes yamekuwa yanawatatiza watu wengi mtaani na jamii nzima kwa ujumla, ndio huwa sisi tunatoa solution. So kuna vitu viwili ambavyo nataka nikufahamishe kuhusiana na hii kozi na mahitaji ya kuingia kwenye hii kozi, lakini pia kuna vigezo. Yes, vigezo, tunaambiwa vigezo na masharti kuzingatiwa. Sasa kwenye mahitaji, yes, kuna vitu kama saba hivi, yeah, nitakushushia hapo vifahamu, lakini pia kwenye vigezo kuna kama vigezo vitano fulani hivi. So baada ya kukushushia hivyo vigezo vitu viwili, nitakuja kuambia muda wa kozi, nitakwambia namna ya apply, nitakwambia pia ada. Yes, nitakufahamisha pia ada ili kuweza kusoma hii kozi. Yes, ngoja twende kwenye mahitaji, minimum entire requirement. So vitu vya ambavyo unatakiwa uwe navyo, vya kwanza kabisa vya awali, uwe na certificate of secondary education, uwe na alama 4 za ufaulu. Nikisema alama 4 za ufaulu namaanisha uwe na angalau D4. Yes, hiyo ni minimum. Uwe na angalau D4 kwenye masomo fulani, lakini Kiingereza kisikosekane. Yes, hicho ni kigezo cha kwanza. Cha pili, uwe na uwezo wa kusoma, kuongea na kuandika Kiingereza. Yes, English language, ability to read, speak and write English language. Yes, kigezo cha tatu, uwe na umri wa kuanzia miaka 18. Yes, kwamba ule umri wa mtu mzima mpaka miaka 30 exclusive, yani ukiwa na 31 hapo ushafeli hapo kwenye hichi kigezo. Lakini kingine cha nne, minimum height of 160 cm, uwe na angalau urefu wa sentimita 160, yani usishuke kwenye 160, iwe 160 above. Yes. Kigezo cha tano, acceptable body mass index, kwamba body mass kama ulikimbia physics bwana, ujue lazima uapply bwana. Kuna wengine walikuwa wanasema oh, nimesoma hivi itakuja kunisaidia wapi? Sasa ni sehemu kama hizi. Body mass najua hukumbuki, lakini body mass, yes, hii body mass tunaipataje? Body mass bwana, unachukua zile kilo zako unagawa kwa urefu wako, ndio unapata hii body mass. So hichi kigezo ni cha muhimu kabisa hichi, kwamba urefu wa mwili wako uendane na uzito. Yes, lakini cha msingi kabisa yani body mass lazima iwe 18.5 mpaka 24.9 kilogram per meter square. So hii ni muhimu sana. Kama hujui kuichanganua hii, upime urefu wako, pima uzito wako, kilo zako, alafu ugawe na urefu wako, ndo utapata hii. Kwa hiyo isipungue 18 wala isizidi 24.9. Hicho ni kigezo cha sita. Kigezo cha saba, uwe competence in any other international language, is an added advantage, kwamba uwe ukiwa na ufahamu wa lugha zingine kadhaa Lugha yoyote za kimataifa, utakuwa tena umejiongezea sifa kwenye mahitaji haya. Yes. Lakini pia kuna kigezo kingine, kwa mfano, kwa sababu hiki chuo kinatambulika sana East Africa na Africa kwa ujumla, so you have to know that lazima uwe kama kwa mfano labda uwe ni mtu wa nje, lazima uwe na a permit to stay or to study in the country, kwamba uwe na kibali cha kuishi au kusoma hapa Tanzania ndio uweze kusoma kwenye hiki chuo. Sasa baada ya kukushushia hizo requirement, nataka nikushushie models ambayo ni mahitaji. Kwenye mahitaji kuna vitu kama vitano hivi. Yes, mode of application wao wanakwambia. Mode of application bwana, kuna vitu kama vitano. Cha kwanza, ukiwa unahitaji sasa kuapply, kwamba umeona vile vigezo vya kwanza ambavyo ni nane vya requirement umefit. Sasa inabidi uambatanishe hivi vitu. Yes, cha kwanza academic professional certificate, ndio ile kile cheti ambacho nilikwambia. Hapo naongelea ku apply kama ulikuwa hujasahau. Hapa naongelea ku apply kwamba unataka ku apply sasa. Cha kwanza uhakikishe kwamba unacho cheti cha form 4 kile ambacho nilikwambia pale awali. Cha pili uwe na birth certificate. Hii ni cheti cha kuzaliwa uwe nacho kuonesha nationality yako. Cha tatu colored passport, yes, yenye background ya blue, yes, lazima uwe nayo pia. Cha nne colored picture, yani picha yako mwenyewe ukiwa umesimama umenyooka, yenye size ya 6 kwa 8. Yes, lazima pia uiattach picha yako, achana na passport, picha yako ya kawaida, muonekano wako unamaanisha. Lakini pia cha tano uwe uandike CV, ambatanisha CV, curriculum vitae. Yes, hizi ni modes of application, kwamba ili uapply hivi vitu vitano pia lazima uwe navyo. Yes, sasa nataka nikupe duration. Yes, unajua kila course ukisoma lazima iwe na muda, so unapaswa ufahamu ukihitaji kusoma hii course lazima usome miezi 4. Yes, ni course fulani hivi konki, lakini ina muda mfupi sana, muda mfupi sana. So nataka nikupe, yes, gharama za kuapply kabla tujaingia kwenye gharama ya ada school fees kwa muda huu wa miezi 4. So kuapply itakukosti shilingi 50,000. Hii 50,000 unaweza kulipa kupitia mitandao ya simu. Mitandao ya simu utalipa kupitia Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money. Yes. Of course ukishaingia kwenye website pale online website ambayo ni www.nit.ac.tz, utakutana na control number ambayo itakuwezesha wewe kulipia hii application fees. Ila na kukumbusha application fees condition ni non refundable, kwamba umeapply alafu ukataka kugaili hii 50,000 hairudi, inakuwa imeenda. Yes, sasa nataka nikwambie ada school fees ni kiasi gani kusoma hii kozi ya cabin crew, yes, au airhost ambayo inachukua miezi 4. E bwana, school fees ni 2,400,000. So ukihitaji kuapply kwenye hii kozi katika Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, iwe wewe au ni mzazi unataka kumpeleka mwanao, basi hakikisha unamwandalia ada hii 2,400,000 katika kipindi cha miezi 4. Hiyo ada ni ada pekee, haijumlishi labda, haihusishi labda hostel, sijui kulala nini, maana chuo kina hiyo miundombinu ya hostel. Kama labda mtoto anatoka nje, kwa mfano kuna Wakenya, Waganda wanakuja wanasoma hapa, so hawa wanakuwa hawana wenyeji, so lazima waende hostel. Lakini pia kama labda, maana chuo kipo Dar es Salaam, labda kama mtoto au wewe unahitaji kusoma uko labda mkoani, uko Mbeya, tuseme uko Dodoma, so inakupaswa, na kama hauna wenyeji inakupaswa hostel pia ulipie. So hiyo ni gharama nyingine. Nataka nikutahadharishe, gharama za maisha huwa zinapanda zinapanda na kushuka. So unaweza kuta hii content umekutana nayo leo ikiwa inakwambia ada ni 2,400,000, lakini kumbe hii content ilikuwa ya mwaka fulani. So na kutahadharisha kwamba hiyo ada ambayo unaiona hapo labda ni ya mwaka fulani. So unaweza kukuta kipindi ambacho unahitaji kuapply wewe ni tayari ada imepanda au imeshuka. So usije ukasema da, sio niliona wamesema school fees ni kiasi fulani, lakini sasa naona Ada imepanda, wamenikwamisha. So take care on this. Kitu kingine ambacho nataka nikusanue, twende kuona namna gani mishahara ya watu wanaosoma hizi kozi wanalipwa. Yes, kwamba umeshamaliza zako pale, sasa unatafuta kazi kwenye mashirika ya ndege mbalimbali hapa Tanzania, yeah, na nchi za nchi huko. Yes, ni kiasi gani utalipwa? So nataka nitoe average. Yes, nataka nitoe makadirio ambayo, yes, watu wanalipwa kwenye huduma hii, kwenye hii kozi ambao wamesoma host wanalipwa kiasi gani. So kwa Tanzania average kwa mwaka mtu analipwa milioni 18 121,700 kwa mwaka. Yes. Hiyo ni makadirio ya mwaka, lakini kwa mwezi inakadiriwa kuwa ni 1,510,000. 1,510,141. Hiyo ni mshahara wa mwezi. Lakini pia lowest kabisa, lowest annual salary, yani mshahara mdogo kabisa kwa mwaka mtu analipwa 8,352,700, ambao ni sawa na shilingi 696,058, 696,058. Hiyo ni inakuwa ni minimum salary kwa mwezi. Lakini highest kabisa, yani ile mshahara mkubwa kabisa kwa mwaka analipwa 28,801,400. Yes, narudia tena ni 28,801,400. Hiyo ni kwa mwaka, yani hiyo ni mshahara wa kiwango kikubwa kabisa. Lakini kwa mwezi, katika malipo hayo ambayo ni highest monthly salary, annual salary, kwa mwezi inakuja kama 2,400,116. Narudia ni 2,400,116 kwa mwezi katika highest annual salary. Yes, hiyo ni kwa hapa Tanzania. Lakini pia kuna kitu kingine nikufahamishe, labda ulikuwa ufahamu. Average kwenye malipo ya hii mishahara huwa inategemea na experience. Yani kwamba alianza kazi mwaka mmoja ana mshahara wake, mwenye miaka 2, mwenye miaka 5, kuna mishahara inatofautiana. Ambaye ameanza, hizi zote ni average, ukumbuke, not exactly, ni average, kwamba mwenye kuanzia mwaka mmoja hadi miaka 2, mwenye kuanzia miaka 0, labda umeingia una miezi, mwaka haujautimiza. Kuanzia mwaka 0 hadi miaka 2 unalipwa 9,478,900. Mwenye miaka 2 hadi 5 analipwa milioni 12. Hiyo naongelea ni kwa mwaka, 12,600,600. Mwenye miaka 5 mpaka 10 milioni 18,720,200. Mwenye miaka 10 hadi 15 milioni 22,799,000. Mwenye miaka 15 hadi 20 analipwa milioni 24,841,800. Mwenye miaka 20 experience, miaka 20 kazini kwenye cabin, huduma ya cabin crew, milioni 26,880,000. Haya ni makadirio ambayo mtu analipwa kwa mwaka, mwenye kutegemea na experience na uzoefu wa miaka tajwa hapo hapo juu. E bwana JMTZ tukago extra kuweza kufahamu vitu gani kwa nchi za jirani wenzetu wanalipwa kiasi gani. Yes, tukakutana na tukaingia hapo Kenya 254. E bwana, kwa Kenya, yes, sasa hapa utaconvert, nitakupa kazi ya kuconvert mwenyewe, sijajiandaa kwenye conversion za currency katika nchi ya Kenya, lakini average salary, annual salary ni 1,765,300 Kenyan shillings. Kenyan shilling, tambua hapo, sio Tanzania, hii ni Kenyan shillings. So utaconvert mwenyewe hapo ili uweze kufahamu kwamba mtu analipwa kiasi gani kwa Kenya ambaye anafanya kazi kwenye hichi kitengo cha cabin crew au airhost. Kwa hiyo 1,765,300 Kenyan shillings ni annual average, lakini ambayo ni kwa mwezi inakuwa kama 147,108 Kenya shillings, lakini hiyo lowest hiyo ilikuwa ni average ya, lakini lowest annual salary ni laki nane 10,400 Kenyan shillings annual hiyo, lakini kwa mwezi kwenye hiyo lowest annual salary, lowest monthly salary ni 67,533 Kenyan shillings. Tena kwenye highest annual salary, highest annual salary ni 2,794,600 Kenyan shillings, ambayo ni sana highest monthly salary ambayo ni 232,883 ambayo ni Kenyan shillings. Yes, hiyo ni reference ya kwetu sisi na Wakenya. Lakini pia nataka nikusogezee chati ambayo inaonyesha experience katika hiyo experience kwenye hii miaka. Ukiwa na mwaka 0 hadi miaka 2 unalipwa 919,700 Kenyan shillings. Ukiwa na miaka 2 hadi 5 unalipwa 1,224,800 Kenyan shillings. Ukiwa na miaka 5 hadi 10 unalipwa 1,811,000. Ukiwa na miaka 10 hadi 15 unalipwa 2,207,600 Kenyan shillings. Ukiwa na 15 hadi 20 years unalipwa milioni 241, 2,411,500, na ukiwa na miaka 20 above unalipwa 2,605,500 Kenyan shillings. Nakupa kazi ya kuconvert wewe mwenyewe ili uweze kufahamu ni sawa na shilingi ngapi ya Tanzania. Hiyo ni average experience ya miaka kwenye kazi sasa ukiwa unafanya kazi. Yes, sasa kitu kingine nataka nikusogezee hapa, yes, ni Uganda. Kwa Uganda naamua kutoa East Africa kwa ujumla. Kwa Uganda annual salary, average of annual salary ni 22,680, milioni 22,000, milioni 22,681,800 UG shillings, ambayo ni average ya monthly salary ni 1,890,150 UG shillings. Lowest annual salary ni 10,415,900 UG shillings. Lowest monthly salary ni 867,991 UG shillings, lakini highest annual salary ni milioni 36 1,200 UG, lakini highest monthly salary ni milioni 3 na 100 UG shillings. Nakupa kazi pia ya kuconvert ili uweze kufahamu UG shillings hizo hapo ni sasa na shilingi ngapi ya Tanzania ili uweze kufahamu hiyo salary ni kiasi gani. So utachagua wewe uapply hapa kazi, uombe hapa kazi, uombe Kenya. Yes, hiyo kazi ni chaguo ni lako pia. Kwenye graph ya average salary by experience, yani una miaka mingapi kazini na shilingi ngapi utalipwa kuanzia mwaka 0 hadi miaka 2. Kwa Uganda unalipwa 11,818,500 UG shillings. Utaconvert mwenyewe miaka 2 hadi 5 unalipwa 15,838,200 UG shillings. Ukiwa na miaka 5 hadi 10, yes, unalipwa 23,280,700. Ukiwa na miaka 10 hadi 15 unalipwa 28,439,500 UG shillings. Ukiwa na miaka 15 hadi 20 unalipwa 30,961,800 UG shillings. Ukiwa na 20 above unalipwa 33,599,200 UG shillings. Yes, utaconvert mwenyewe uweze kufahamu. Yes, kitu kingine ambacho napaswa ni kufahamishe mwanafamilia wa JMTZ. Yes, ngoja niendelee kufungua mafaili yangu hapa, lakini cha msingi naomba usisahau kusubscribe ndugu yangu, subscribe hapo, share hii content kwenye peji zako ili waweze kufahamu na watu wengine ambao walikuwa hawafahamu. Najua wapo wengi sana ambao wanataka kufahamu kuhusu, yes, hichi kipengele hichi. Yes, nataka nikukumbushe sasa majukumu ya hawa watu. Ukishasoma pale unakuwa na majukumu gani kwenye mazingira yako ya kazi. Sasa hizi nitaomba nikusomee kama zilivyo. Yes, cha kwanza, provide information, guidance and assistance for safety and comfort to passenger on the board aircraft. Kwamba jukumu la kwanza natakiwa unatoa information na kuwaguide, kuwaongoza, kuwasaidia pia wasafiri wale wasafiri kwenye ndege kwamba bana yani namna mle kwenye ndege utaratibu. Yes, kitu kingine ku conduct safety check before flight, kuangalia usalama kabla ndege haijapaa hiyo mle kwenye ndege. Kama wale na najua kuna ambao kama ni hamna tofauti na wale ambao wanakuwa kwenye usafiri wa ardhini. Kwa mfano wanasafiri kwenye basi, huwa kuna wahudumu wanapita pale, oh, abiria fungeni mikanda, abiria take care on this this this. So Na kwenye ndege pia haya mambo ni yapo, ila kwa sababu ni usafiri wa anga unakuwa na application nyingi sana. Yes. Kitu kingine, greet customer, check their ticket and accompany them to the seat, kwamba yes, unaingia pale mlangoni, unapokelewa, unachekiwa tiketi yako, then unaelekezwa labda siti gani unaenda kukaa. Yes. Prepare and serve drinks and food to passenger. Yes. Mambo ya chakula, unajua sometime tu kwenye ndege anasafiri miezi, sorry, anasafiri kama masaa 6, masaa 8, so lazima kuna kupata chakula. Yes, hawa airhost ndio pia wanahusika kwenye majukumu ya kutoa msaada maalum kwa wasafiri, labda in case kuna mtoto, kuna walemavu, kuna wazee, ndio huwa wanahusika pia kutoa msaada kuwasaidia au watu wenye uhitaji. Yes, lakini pia jukumu lingine ni kusubmit report, kutoa ripoti inayohusiana na safari, safari labda na vitu vingine vinavyohusiana na safari. Hawa pia ndo watu ambao wanahusika. Yes. Bwana, nataka nikufahamishe pia jambo moja. Bwana, ukiwa mhudumu ukiwa umesoma kwenye hii career, kuna vitu vya ziada bwana, unaambiwa kwenye ndege pia bwana staff wapo. Kwa mfano labda wewe ni airhost wa kampuni fulani, unahitaji kusafiri kwenda sehemu fulani, ukiwa haupo kwenye siku, yani kwamba labda hauko kwenye majukumu siku hiyo, labda ndege inaenda, unafanya kazi kwenye kampuni fulani, lakini kuna safari ya kuelekea sehemu fulani, wewe bwana huhesabiwi kama ni abiria. Wewe pia unaenda free. Yes, unaenda free kwa sababu ni mhudumu kwenye hizo ndege, japo haupo kwenye majukumu kwenye hiyo siku, kwamba wapo wengine kwenye zamu labda wanasafiri kuhudumia hiyo trip, lakini wewe pia hauna jukumu lolote, lakini unahitaji kusafiri, wewe unaenda free yani kama vile kwenye gari labda una rafiki yako labda kwenye daladala fulani hivi bwana, unapotaka kwenda sehemu bwana, ukimcheki huyo jamaa wako bwana, bwana nataka kwenda labda sehemu fulani bwana, unasafiri bila kutoa nauli. Sasa kwenye ndege ni hivi hivi, haijalishi safari ni ya wapi, wewe unahesabika kama ni mtu ambaye unaenda free, sio abiria. So hicho ni kitu cha kwanza. Lakini advantage nyingine bwana, ukiwa airhost bwana, unafahamu nchi mbalimbali bwana, unafahamu nchi mbalimbali bwana. Umetoka ndege inatoka Tanzania inaenda China, toka Tanzania inaenda Saudi, Dubai, wapi, namna hiyo. So unakuwa unafahamu sehemu mbalimbali, unakutana na watu mbalimbali, unajifunza vingi sana ukiwa uko kwenye tasnia hii, ukiwa umesoma kwenye hii kozi bwana, ina advantage yake sana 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 sana. Of course kitu kingine bwana, hii kazi inavutia sana, inavutia sana hasa kwa wadada kutokana na namna ambavyo wapo, muone mionekano yao, ni warembo fulani hivi, warefu, wazuri, wanavutia. Of course watu wengi sana wanapenda sana kufanya kazi kwenye nyanja hii ya usafirishaji ambao ni usafirishaji wa anga. Lakini kingine nataka nitoe labda tuseme angalizo, nimetumia picha za wahudumu wa ndege zetu za hapa Tanzania, Air Tanzania. Yes, nimetumia picha za wadada kadhaa hivi, so naomba radhi kama kutakuwa na malalamiko ya mtu yeyote ambaye ni mhusika kwenye hizi picha, labda hajapendezwa, tunamwomba radhi na tutaomba awasiliane na sisi JMTZ Media, tunaweza tukatoa picha yake, lakini si tumependa kutumia hizi picha kutokana na tunaona ni Watanzania, ni Watanzania na wapo wanafanya kazi kwenye shirika la nchi yetu. Yes, tumeona ni uzalendo, tutumie vya kwetu. Yes, uzalendo, tutumie vya kwetu, hatujataka kutumia watu wengine. Kwa nini tutumie watu wengine wakati tunaona Watanzania wenzetu wako hapa hapa na wanafanya kazi hapa hapa? Yes, kingine ni kushauri mzazi au ewe ni mwanafunzi ambaye unahitaji kusoma, Bwana, mimi nakushauri hii kozi soma. Cha kwanza, advantage ya kwanza, nchi yetu saizi inakuwa sana kwenye nyanja ya usafirishaji, hasa kwenye hii nyanja ya anga, usafirishaji wa anga. Zamani hatukuwa hivi, lakini mpaka sasa tunaona Rais marehemu Dr. John Pombe Magufuli alianzisha hii njia, alishusha kipindi cha uongozi wake, Mungu apumzishe kwa amani, alishusha ndege kadhaa, Tanzania ikawa na ndege, tukaanza kumiliki madege kadhaa, rafiki yangu, hadi sasa tuna madege kadhaa. Rais Samia pia naye ameendeleza, anashusha ndege na tunafahamu hivi juzi karibuni tulipokea ndege ambayo ndege hiyo ilishuka kwa ajili ya usafirishaji, kukuza nyanja ya biashara hapa Tanzania, kwamba tutumie ndege yetu kuagiza vitu nje kuja hapa nchini. So napenda nikushauri kama wewe ni mzazi, bwana, mpeleke mwanao akasome hii kozi, kutokana na kwamba nchi yetu ina uhitaji wa wafanyakazi. Sidhani kama nchi inaweza kaangalia wageni kufanya kazi katika sekta hii ya airhost, iangalie wageni iache wazao wa nyumbani hapa. Sidhani hilo swala halipo, ni uzalendo kwanza, tunaangalia vya kwetu. So ukimpeleka mwanao akasoma hii kozi kwa miezi 4 kwa ada hiyo ambayo nimekutajia hapa 2,400,000, utakuwa na faida kubwa sana. Cha kwanza, hatosumbuka ajira kutokana na nchi yetu tayari inawekeza sana kwenye masuala ya ndege, usafirishaji wa anga. Kama hivyo umeona cargo imeingia juzi kati. Yes, ndege ya usafirishaji wa mizigo imeingia hivi karibuni, na hisi lazima ndege zingine zitaongezwa. So utakuwa na advantages kubwa sana kutokana na kusoma hii course. Bwana, mimi nikushukuru sana kwa kuwa nami John Peter Laurent. Hii ni JMTZ Media ambayo tunakuletea siku zote uchambuzi wa kozi mbalimbali kwenye vyuo mbalimbali ili kuweza kurahisisha wafans wetu na wanafamilia yetu kuweza kufahamu vyuo na kozi zake na gharama za ada. Usisahau kusubscribe kama ni support, ni moja ya support kubwa sana kwetu. Tunachokipenda kwako ni kusubscribe, pia kucomment, acha comment ya ku appreciate kwamba bana hichi umenipa kitu ambacho labda nilikuwa sifahamu. Yes, unatupa moyo kuweza kuangalia vitu gani vingine tukuletee siku nyingine. Bwana, asante sana, baki na mimi. Mimi ni John Peter Laurent. Karibu sana siku nyingine kwenye makala zingine kama hizi za vyuo na mambo mengine, lakini pia kwa habari nyingi sana za kitaifa na kimataifa. Usisahau kusubscribe kama nilivyokuambia hapo awali, lakini pia tuna ukurasa wa Instagram, Facebook pia kwa jina la JMTZ Media. Bwana, bye bye, ulikuwa na mimi, siku njema.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa JMTZ Media? Jina langu naitwa John Peter Laurent, lakini aka yangu naitwa John wa Michongo. As John wa Michongo, siku zote lazima nakuletea mchongo ule ambao unakurahisishia maisha. Sasa leo bwana, kwenye store yangu nimekuletea exclusive kabisa offer. Hii ni offer ya PC. Yes, tunauza PC za aina mbalimbali. Tuna HP, tuna Dell, yes, tuna Mac pia kwa wale ambao wanapenda pia Mac zipo. So bwana, leo nakuletea hii exclusive kuweza kufahamisha kizuri. Mimi nayekuuzia ni mtu ambaye nimesoma IT, so nikikuuzia na kuuzia PC ile ambayo inaendana na kazi zako ambazo unaenda kufanya. Inaweza kuwa wewe ni mwanafunzi wa IT unaenda kufanya hichi, au ni architecture unaenda kusoma civil, so unahitaji PC ambayo ni powerful, sababu utaenda kuinstall application ambazo ni heavyweight, so unatakiwa uwe na PC ambayo ina uwezo. So cha kwanza nataka nikufahamishe, ukitaka kununua PC inapaswa ufahamu vitu gani vya muhimu na vya msingi. Tukiondoa wale ambao wanatumia matumizi ya kawaida tu ya kuandika barua sijui nini, lakini kwa wale ambao wana special usage, wana matumizi maalum, wanahitaji PC yenye uwezo na ubora kabisa. Sasa nataka nikukumbushe wewe ambaye hauna knowledge ya kuweza kuclassify hivyo vitu. Cha kwanza unachotakiwa kufahamu uwezo wa PC. Kwenye uwezo wa PC tunaongelea processor. Yes, ukitaka kupata matokeo mazuri ya matumizi ya PC pale unapokuwa umelani program kubwa ni processor. Processor ikiwa ni kubwa, wewe lazima upate matokeo mazuri kwenye kazi zako. So kuna PC ukiinstall baadhi ya software unajikuta unasubiri sana PC na load. So cha msingi angalia processor iwe kubwa. Cha pili storage. So ukitaka kuinstall vile vitu vyako ambavyo umeviprocess tayari, lazima uwe na storage nzuri. Yes, IT moja, yani GB 1000. Yes, unaweza kuwa pia GB 500 pia fresh inaweza kukufaa kwa matumizi ya kuhifadhi vitu vyako. Lakini kitu kingine ambacho nataka kufahamu, lazima uwe na RAM nzuri. Yes, RAM hii RAM huwa inawezesha PC kuperform kwa uharaka sana. So wa RAM na ndo uwezo wa PC Kulani faster faster. So PC zetu kwenye store yetu tuna PC za bei mbalimbali, lakini nikupe highlight, tunaanza kuanzia 350,000 mpaka milioni 2. So 350,000 unaweza kupata PC yenye ubora na uwezo wa matumizi ya kawaida, yes. Lakini kwenye hiyo PC kuna vitu ambavyo vimeambatanishwa. Cha kwanza utapewa begi, yes, la kubebea. Wewe unakuja tu na pesa yako hapa, unapewa begi. Cha pili unapewa mouse, yes, mouse, external mouse ile pale utapewa, lakini pia utapewa ofa nyingine ya USB. Yes, USB inaweza kuwa una transfer vitu kutoka kwenye simu kwenda kwenye PC, so USB original pia unapewa ile ambayo ina transfer data. So bei kuanzia 350,000 unajipatia PC yako safi ambayo inakaa pia chaji masaa ya kutosha, unaweza ukafanya kazi zako ukamaliza bila kuhitaji usaidizi wa kuchaji. So nitakupa PC kwenye hii video hii utaona baadhi ya PC kwa ukaribu kabisa, nitakuonesha condition zikiwa ziko very clean, ziko safi. So cha msingi unachotakiwa kufanya, yes, tucheki kwenye namba yetu ambayo ni 0718 50 33 50. Hii ni namba ya Tigo 0718 50 33 50. So wewe nipigie tu na hiyo call nitaipokea mimi. So uanze na kujieleza kwamba maana umetoa hii offer iko special place, yani iko sehemu moja tu JMTZ Media. So jitambulishe kwanza, umetoka J, umeona tangazo kutoka JMTZ Media. So tutakuzingatia ili twende kukuuzia hiyo device ambayo utapenda kwa offer kutokana na sehemu ambayo umetokea. So kitu kingine ni kufahamishe, kama ukiweza kumshawishi rafiki yako akaja kwetu kununua PC, pia tunaweza tukakupa ofa wewe ambaye umemleta mteja. Yes, kingine cha ziada ambacho nataka kukufahamisha, kuna wale ambao anatumia PC lakini kuna baadhi ya vitu vimezingua, either hard disk, PC imecollapse hard disk au PC imezingua adapter ile chaji yake. Tunaziuza adapter kwetu, tunauza shilingi 25,000, 25,000 pekee. Hiyo ni original ambayo inaendana na uwezo wa PC yako. Kuna wengine ananunua charger ili mradi amenunua tu ili mradi PC iwake. No, charger pia kuna specification ya PC iendane na charger husika. So usio kwamba unanunua, tunaweza kuunguza PC. Lakini pia kingine ni kushauri usitumie PC kama PC betri limekufa usitumie direct kwamba unachomeka charger ndio PC yako iwake. Hapo utapelekea kuua PC yako ukapunguza lifetime ya PC yako. So cha msingi tupigie pia, si betri pia zipo za aina zote. Wewe tupigie simu kwenye hizo namba ambazo nimekutajia hapo tu tukuuzie hivyo vifaa. E bwana, kingine ni kuhakikishie kwamba hizi bidhaa zetu ni bora kabisa. Yes, ni bora, ziko kwenye high quality. Ukinunua kwetu usiwe na shaka, warranty ipo. Vitu kama hivyo lazima tuzingatie kwa sababu tunathamini ulichokitoa kwetu. So sina la ziada, mimi ni John wa Michongo. So mchongo wangu wa leo ulikuwa ni huo. Cha msingi usisahau kusubscribe JMTV, JMTZ Media, uwe wa kwanza kupata michongo kama hii exclusive kabisa. PC 350,000 unajipatia, maisha ya chuo yanaenda fresh, maisha ya kazini. Usiishi kinyonge, usikae na PC za zamani. Tunazo PC portable, yes, za kubebeka kirahisi. Yes, tunazo PC 360 za kufunguka, tunazo PC za kuzunguka, aina zote za PC. Wewe nipigie tu simu ili niweze kukupa hiyo huduma. E bwana.